Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yu hali gani ndugu mtazamaji wa kipindi chetu cha Uwahabi Mtandaoni? Leo ni siku nyingine tena tunaendelea kuangazia masala mbalimbali ambayo tunakutana nayo katika jamii, na haswa swala zima namna Uwahabi ulivyoweza kuiviringa na kugubika umma na jamii na kuiviringa katika mambo tofauti tofauti. Na leo tutakwenda kutazama moja katika miongoni mwa mashehe wakubwa ambao ni wategemewa katika genge hili la Kiwahabi, namna gani wanavyoitakidi Mwenyezi Mungu alivyo. Je, Mwenyezi Mungu ana mwili? Tutapata majibu kutokana na mashehe hawa wa Kiwahabi na majibu wameyatoa wao wenyewe. Kwa utapata kubaini itikadi na namna ambavyo mawahabi wanavyoitakidi Mwenyezi Mungu alivyo. Ukibaini kwa ili yote utayapata ndani ya kipindi chetu hichi cha Uwahabi Mitandao. Na kama ilivyo kawaida, tunayo clip hapa tutakwenda kusikiliza miongoni mwa mashehe ambao ni wategemewa na wao wana majibu ya kuwa Mwenyezi Mungu yukoje kwa namna itikadi yao, namna wanavyoitakidi wao Mwenyezi Mungu kwa namna hatua zote ambazo tuko nazo hapa. Na Dr. Said na Sheikh Sufyan Al-Ghazali atakwenda kuungana hivi punde, na kisha baada ya hapo palipo na nyama atagongelea nyama, palipo na nyundo atapigilia nyundo kama ilivyo kawaida. Mambo yatakuwa ni mazuri. Muda huu ni salamu, na kisha baada ya hapo tutakwenda kusikiliza clip hii kwa ufupi kabisa, na kisha tutakwenda kupata nyama kidogo na nyundo igongwe ili mambo yasikwenda katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Muda huu ni salamu. Dr. Said na Sheikh Sufyan Al-Ghazali.
Yalla yalla.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na vipi hali yako Daktari?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hivyo hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, yuna afya njema kabisa, na lengo kubwa ni kutaka kuelekea katika uchambuzi na kusikiliza moja katika klipu ambayo inawahusisha mashehe hawa wa Kiwahabi na wakiitakidi Mwenyezi Mungu namna alivyo. Nami kama kawaida yangu nitakupeleka katika klipu fupi ambayo bila shaka tutakwenda kuangazia na kutazama miongoni mwa klipu hii, na kisha Dr. Said na Sheikh Sufyan Al-Ghazali ye atagongelea msumari pale panapohitajika kugongelea msumari, na kisha tuweze kujua katika yale ambayo wanayoitakidi mawahabi ambao hawa ni mashehe wao na wafuasi wao kwa ujumla wake. Muda huu tutaenda tukasikiliza klipu na kisha baada ya hapo Dr. Said na Sheikh Sufyan Al-Ghazali apate pagongelea msumari na palipo na nyundo ashindilie kweli kweli.
هل يقال إن الله له جسم أو لا جسم له؟ الجواب تقول: أما لفظ الجسم فأتوقف فيه، فلا أثبته ولا أنفيه.
نقول الجسم لم.
Subhanallah. Huyu bwana Saidani huyu ni mmoja katika wanavyoni wa Kiwahabi. Yani anaongea mambo ambayo kiukweli anatia aibu. Ya anasema pindi ambapo utapoulizwa, je, Allah subhanahu wa ta'ala ni mwili au sio mwili Allah subhanahu wa ta'ala?
Naam.
Majibu anajibu ye mwenyewe, ukimtazama unaona anajishtukia katika kujibu. Anatoa majibu, anasema kwa mimi najibu ya kwamba hatuwezi kukubali kama Mwenyezi Mungu ni mwili na wala hatukatai kama Mwenyezi Mungu sio mwili.
Mwili.
Hebu tazama hapa, yani katika suala la aqida kuna kuwa na dhanniyu baada ya kuwa na thubuti. Si hatari hii? Badala ya kuwa na qat'iyu, yeye anatuwekea dhana, anamdhania Mwenyezi Mungu inawezekana akawa ana mwili, lakini inawezekana akawa hana mwili.
Na mwili asiwe mwili.
Yani kashindwa kujibu moja kwa moja kusema tu bana Mwenyezi Mungu hawezi kuwa na mwili, kashindwa kujibu hivyo. Sasa na hakujibu hivyo kwa sababu aqida ya mawahabi ni wao kumpa mwili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mwenyezi Mungu Subhanahu.
Kwa hiyo hiyo ndio jinsi ilivyo. Kwa ukisikia yale maneno, Mwenyezi Mungu ana mikono, Mwenyezi Mungu ana miguu, Mwenyezi Mungu ana macho, Mwenyezi Mungu ana masikio, Mwenyezi Mungu ana nyayo, Mwenyezi Mungu ana miguu, Mwenyezi Mungu ana vidole. Yote hiyo ni kumpa mwili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Na haya, hii siyo itikadi ya Ahlu Sunnati wal Jamaa, siyo itikadi ya Ahlu Sunnati wal Jamaa kabisa. Na ndio maana mara nyingi sana tunakuwa tunasema hawa mawahabi na sunna ni vitu viwili tofauti kabisa, ingawa wanajigamba kwamba wao ndio watu wa sunna, lakini sunna na mawahabi ni baina ya mashariki na magharibi kabisa, mbali mbali kabisa.
Tofauti. Wal magharibi.
Ila utaona wanavyojigamba, wanavyojidai, wanavyosema, midomo yao inavyotamka ya kwamba wao ni watu wa sunna.
Sunna.
Waongo sana hawa watu, sijawahi kuona. Sasa msikilize mmoja miongoni mwa wale ambao ni masalafu salihi, yani wema waliotangulia.
Waliotangulia.
Na hapa tunakwenda kumtazama Abu Hanifa.
Ya Allah.
Ndio maana tunakwambieni hawa hawawafati wale wema waliotangulia, hawa wana yao ambao ndio wanayoyafata.
Tangulia.
Sasa ili wao wawe wa kweli, wangekuwa wanafata yale ya wema waliotangulia.
Waliotangulia.
Sasa sikiliza mwema miongoni mwa mmoja katika wema waliotangulia ambaye si mwingine ni Abu Hanifa.
Tangulia.
Yeye anasemaje katika swala zima la mwili? Ana itikadi hii wanayosema hawa ya kwamba hatuwezi kusema ni mwili na hatuwezi kusema sio mwili.
Si mwili.
Yani tuko baina baina, manake wakati fulani tunaweza tukakubali mwili upo, wakati fulani tukakataa mwili hakuna.
Wakati fulani
Ndiyo maana ya kukaa kati ya hayo, yani haya pande zote hizi mbili, manake unaweza kuelekea huku wakati fulani na wakati fulani ukaelekea pande mwingine katika hali za namna.
pande mbili. Unaweza kuelekea upande mwingine.
Sikiza sasa maneno ya bwana mkubwa Abu Hanifa katika kitabu chake Al-Fiqhul Akbar. Mwamba huyo anasema, qala Abu Hanifa, amesema Abu Hanifa, wa huwa shay'un, ile laisa kamithlihi shay'un, kwa maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana mfano wa chochote.
Shay'un. Chochote.
Wa huwa shay'un kal ashya la kal ashya, lakini yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala hafanani na chochote.
Chochote.
Sikiza maneno ya Abu Hanifa, anasema wa maana shay athabitu bila jismi, na maana ya neno ashaid athabitu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo bila jismin, bila ya mwili katika hali za namna hiyo.
Mwili.
Wala jauharun, wala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sio maadini fulani. Mungu sio madini, wala Mwenyezi Mungu sio mwili. Wala arad, wala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wala sio ana upana fulani kwamba ni mpana sana, amekuwa mpana katika dunia yake. Mwenyezi Mungu hayupo katika hali za namna hiyo. Wala hadda lahu, lakini kadhalika naye Allah Subhanahu wa Ta'ala hana mwisho au ukomo, kusema huu ndio mwili wa Mungu sasa, na hapa ndiyo mwishoni mwa mwili wake, na hapa ndipo mwishoni mwa, kama jinsi nilivyokaa mimi hapa katika kiti. Hapa nilipo nina hadi, manake katika kiti changu iki mwanzo wa kiti na mwisho wa kiti ndio hadi yangu, manake ndio mwili wangu mahala ulipo.
Ndio. Ulivyo.
Sasa salafu salih Abu Hanifa yeye anasema masala ya kumpa Mwenyezi Mungu mwili ni jambo hatari sana. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala athabitu bila jismi, Allah Subhanahu wa Ta'ala yupo bila ya mwili katika hali za namna hii.
Jismi. Mwili.
Wahabi anakuja anasema, ukiulizwa je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana mwili? Yeye anasema hatuwezi kusema ana mwili na hatuwezi kusema hana mwili.
Kama hana mwili.
Sasa hawa wanawafuata salafu gani? Kama masalafu ndo akina Abu Hanifa ambao wao wanasema dhahiri kabisa Mwenyezi Mungu si mwili.
Mwili.
Yeye anasema pamoja ya maneno amesema na Abu Hanifa hivyo, lakini sisi tunajua hatuwezi kusema kama ni mwili na wala hatuwezi kusema kama si mwili.
Si mwili.
Ndugu zangu, amkeni, hii ndio akida ya mawahabi. Mungu wa mawahabi ana mwili. Mungu wa mawahabi ana viungo vyote kama unavyoona viungo vya mwanadamu. Na mtakuja kushangaa katika darsa zitakazokuja hapa, ndipo mtakuja kuona mauzauza ya Mungu wa kiwahabi, sifa zake namna alivyo, na tutakuja kubainisha kauli za wana wa vyoni ambazo wamechomekewa.
Maana zipo kauli wamechomekewa kina Abu Hanifa, zipo kauli wamechomekewa kina Imamu Shafi'i, zipo kauli zimechomekewa kwa kina Imamu Ahmad ibn Hanbali, zipo kauli kwamba wanakubaliana na genge la mawahabi.
Wanawanisha. Ibn Hanbali.
Yani wamechomeka zile kauli, wamechomekewa, na tutakuja kuziona hapa kwa ufasaha wa hali ya juu vitabu alivyowachomekea na kauli ambazo alizowachomekea ambazo hawahusiani nazo kabisa, hizi za kumfanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa na viungo, kuwa na mwili na mfano wa hayo katika hali za namna hii.
Tumekea.
Sikiliza sasa haya maneno. Lakini kadhalika wala haddan wala dhidda lahu wala nidda lahu wala mathila lahu wala yadun. Hapa ndipo wanapochanganyikiwa sasa mawahabi. Anasema Abu Hanifa wala yadun wa wajhun, na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ana yadi na ana wajhi. Kwa nini si tafsiri hapa? Si tafsiri hapa kwa sababu mwenyewe Abu Hanifa yeye ni mtu wa tafwidh. Tafwidh ni nini? Ni kuyaacha hayo maneno vile vile yalivyo bila ya kuyatafsiri katika hali za namna hiyo.
Yalivyo.
Sasa wakija mawahabi maneno ya namna hii wanayafanyia dhawahir. Wakifanya dhawahir sasa wanajikuta wanaanza kumpa Mwenyezi Mungu maumbile, wanampa Mwenyezi Mungu mifano pamoja na viungo katika hali za namna hii.
Viungo.
Sasa hii ni hatari kubwa. Lakini kadhalika wa nafsun kama dhakarahu Allahu ta'ala fil Qur'an, fama dhakarahu Allahu ta'ala fil Qur'an min dhikri alwajhi. Msikilize Abu Hanifa anasema na yale ambayo aliyoyataja Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an tukufu, min dhikri alwajhi, kwa kutaja kitu kinachoitwa wajhi, waliyadi, na kutaja kitu kinachoitwa yadi, wanafsi, na kutaja kitu kinachoitwa nafsi, fahuwa lahu sifatun bila kaifi. Yani hivyo bwana mkubwa Abu Hanifa anasema hivyo vilivyotajwa ndani ya Qur'an kwa lugha hiyo, yanasema fahuwa lahu sifatun, hizo ni sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala, bila kaifin, bila ya mfanano katika hali za namna hiyo. Unaona mambo hayo? Kwa hiyo maana halisi kabisa tunaposema yadun sio mkono, kwa sababu ukisema mkono inabidi umpe Mwenyezi Mungu umbo, na ukishampa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umbo, maana ushaleta mfanano katika hali za namna hiyo. Ndio maana akasema bila kaifin, yani maana yake ni yadi bila kaifin. Maana yake ni yadi ambayo haiwi na tafsiri hiyo unayotuletea kwa kusema ni mkono, haiwi hivyo. Ndio maana ikawa bila kaifin. Ukitafsiri mkono tayari ushaleta kaifu. Ukishaleta kaifu tayari umempa Mwenyezi Mungu maumbile ambayo hana.
Hana.
Kwa hali ya namna hiyo tunasema hizi ni akida za Kiwahabi, na kwa kuwa ni itikadi za Kiwahabi kuna hatari ya watu kwenda mrama kupitia katika akida hizi chafu, akida mbaya kabisa katika hali za namna hiyo. Naha Abu Hanifa al-kaifi anillahi ta'ala, kule kusema aliyadu ni mkono, lakini kadhalika alwajhu ni uso, lakini kadhalika kusema an-nafsu ni nafsi, kuyasema hivyo kwa kuyatafsiri katika hali ya namna hiyo, Abu Hanifa anasema huko ni kumtengenezea kaifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kumtengenezea kaifu Allah Subhanahu wa Ta'ala ni jambo hatari, kwa sababu utakuwa umempa maumbile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na utakuwa umemfananisha.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Cha ajabu kabisa, tutakuja kuona katika masomo yetu haya ya Uwahabi mtandaoni. Kuna sehemu kabisa Ibn Baz anasema Mwenyezi Mungu kuna baadhi ya mambo anafanana na wanadamu.
No.
Dhahiri kabisa tutakuja kuyaona, wala hatumsingizii mtu. Tunasema yaliyo dhahiri, yaliyo hakika kabisa.
Naam, tupo katika mwendelezo wa kutazama clip ili mradi kila mtu aweze kujua ambacho kinachoweza kuendelea hasa katika itikadi ambazo wako nazo mawahabi dhidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuendelee kusikia hapo, utapata kitu ambacho ni cha muhimu mno ambacho unaweza kujifunza na utabaini ukiwa na akili yako umeacha huru, mambo unaweza kuyaona mazuri kabisa. Tuendelee kumsikia muda huu.
يقول الجسم لم يرد نفيه ولا إثباته في القرآن والسنة، فنحن نمسك عن ذكر الجسم لأنه لم يرد نفيه ولا إثباته.
Haya, huyo anakuja tena Uthaymeen naye anasema maneno yale yale ya kwamba sisi tunajizuia kumwita Mwenyezi Mungu ana mwili, na wala vile vile katika hali za namna hiyo kuacha kumwita ana mwili kwa sababu hapajapokelewa. Anasema Uthaymeen huyo, kwa sababu hapajapokelewa aya inayokataza au nasi inayokataza kumwita Mungu mwili, na wala hapajapokelewa nasi inayokubali kumwita Mwenyezi Mungu mwili. Kwa sisi tunaacha hivyo hivyo. Mtu akisema mwili ni sawa, akisema sio mwili ni sawa, katika hali za namna hiyo.
Akisema sio mwili ni sawa.
Hawa ndio wanaosema kwamba wanaishi katika mwenendo, wanafahamu Qur'ani kutokana na mwenendo wa salafu salih waliotangulia. Salafu salih anasema Mwenyezi Mungu sio mwili. Huyu anayesema anaishi vile wanavyoishi salafu salih, yeye anasema mtu akisema ni mwili sawa, akisema sio mwili sawa.
Sawa.
Wanamfuata salafu gani hao?
Hawana salafu.
Ni mtihani mkubwa katika hali za namna hii.
Mtihani mkubwa.
Cha ajabu kabisa, Al-Imamu Abu Hanifa yeye amekataa swala la haddi kwa Mwenyezi Mungu, kwa maana kuwa na mipaka. Msikilize sasa Ibn Taymiyyah katika kitabu Talbisi, Bayanu Talbisi al-Jahmiya, juzuu ya 3 ukurasa wa 590. Huyu bwana Ibn Taymiyyah anasema qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, amesema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, waqad thabata. Sikiliza maneno yake hapo palipothibiti ni wapi, tutakuja kuwaonyesheni uongo wa haya maneno. Anasema imethibiti an aimmati salafi, kutoka kwa viongozi wa masalaf, annahum qalu, ya kwamba wao wamesema Allahu haddun, kwamba Mwenyezi Mungu ana mwisho au ukomo. Yani kama jinsi nilivyokaa mimi hapa sasa, hiki kiti si namna nilivyokaa, manake hapa ni mwanzo wangu na hapa ndio mwisho wangu, na Mungu naye yuko hivyo.
Na hapo mwisho wake hivyo.
Mungu wa mawahabi huyo, yeye yupo katika utaratibu wa hali ya namna hii.
Allahu akbar
Jamani, haya maneno yana hatari sana, haya maneno hatari sana.
sana kabisa.
Ibn Taymiyyah yeye anasema hivyo kabisa kwamba Mwenyezi Mungu ana hadi, kwa maana ana mwanzo na mwisho katika hali za namna hii.
Na mwisho.
Alafu hii ndiyo mnatuambia ni akida sawasawa. Jamani, amkeni, amkeni ndugu zangu, hii ni hatari kubwa. Ili genge la mawahabi limeletwa kwa lengo la kuja kuwatoa watu katika dini iliyo sawasawa.
Ni hatari sana.
Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, sisi hatukuyataka kuyasema haya na wala hatukutaka kabisa sisi kuyabainisha haya mauvundo na mauozo yaliyo katika akida za mawahabi.
Ya Allah.
Tumelazimika kuyasema haya na tutalazimika kuyaweka wazi zaidi, kwa sababu kila kukicha wao ndio watu wanaowashambulia, kuwatukana, kuwapa ushirikina, kuwapa bid'a watu wa tasawuf. Kila kukicha wao kazi yao ni hiyo.
Yao ni hiyo.
Tena wanawapa makosa na kuwapandikizia yani vitu vya ajabu ajabu kwa ufahamu wao wa ovyo tu. Sio kwamba wanachokisema ndio sawa sawa, ni ule ufahamu wao kuwa wahovyo hovyo wakipuuzi, ndio wanawapandikizia ahlu sunnah wal jamaa ambao ni al-ashaira wal maturidiyya.
Wahovyo.
Kwa hiyo katika mazingira kama haya, na sisi tuna wajibu wa kujibu mapigo, tuna wajibu wa kujibu katika majambo yao, kwa sababu katika watu wenye akida mbovu, wenye akida chafu, wenye akida ambayo ina harufu mbaya zaidi, hakuna kama mawahabi katika hali za namna hii.
Hakika Sheikh, unaweza kwa sababu Sheikh unajaribu kufikiria kwamba leo hii mtu anakuwa hana uhakika wa Mwenyezi Mungu alivyo.
Kwa hiyo naam.
Sasa kama hauna uhakika naye, unaweza vipi kumwabudu kwa wakati uhakika wa namna wewe unayemwabudu haujui?
Sah. Haujui sahihi kabisa. Ndio maana katika hali za namna hii tunasema hili genge ni genge hatari sana.
Ni kubwa.
Hapo hapo katika akida hawajui Mwenyezi Mungu ni jismun, hawajui Mwenyezi Mungu sio jismu.
Sio
Sasa ni akida sawa sawa kweli?
ni hatari sana. Ishe wazinduke, waamke.
Kwa hiyo watu wanatakiwa wazinduke na waamke na waondokane na hali za namna hiyo. Sasa sikiliza haya maneno, namalizia maneno ya bwana mkubwa Abu Hanifa. Qala Abu Hanifa rahimahullah, anasema la yusafu Allahu ta'ala bisifati almakhluqin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asisifiwe kabisa Kwa sifa za viumbe katika hali za namna hiyo.
Viumbe.
Haya maneno anayosema nani? Abu Hanifa, sawa.
Abi Hanifa.
Lakini kadhalika wa ghadabuhu wa ridha, kusema Mwenyezi ghadhabu za Mwenyezi Mungu au radhi za Mwenyezi Mungu, min sifatihi bila kaifin, ni katika sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala bila ya mfanano katika hali za namna hiyo.
Mfanano.
Haya maneno anasema Abu Hanifa, maana yake hii ni sifatun min sifatil maani, ni sifa katika sifa za kimaana tu katika hali za namna hiyo.
Maana
Kwa hiyo asije mtu akasema kama anavyosema baadhi ya kwamba kuna vitu Mungu anafanana na wanadamu, kwa sababu mwanadamu anachukia na Mungu anachukia, kwa hiyo Mungu amefanana. Hii si hatari hii katika hali za namna hii?
Kikristo, kila Kikristo hiyo.
Wallahi hii ni hatari kabisa, inatisha. Anamsikilize al-Imamu Abu Hanifa, yeye anasema nini? Wa huwa qawlu ahli sunnati wal jamaa, kauli hii ya kusema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ghadhabu zake, radhi zake ni katika sifa yake Allah subhanahu wa ta'ala, lakini bila kaif, bila ya mfanano wa hali ya aina yote.
Mfanano.
Wa huwa qawlu ahli sunnati wal jamaa, ndiyo kauli ya ahlu sunnati wal jamaa.
Wal jamaa. Wal jamaa.
Maana yake wale ambao kauli yao inatofautiana na hii, au wapeni jina, hawamo katika ahli sunnati wal jamaa, hata kama watajitiatia na kujisogeza na kujichomeka chomeka na kujisifia sifia na kujipamba pamba katika sunnati wal jamaa, hao sio tu katika hali za namna hiyo.
Wal jamaa. Hao sio.
Lakini kadhalika katika mazingira kama hayo, sikiliza maneno haya sasa. Anasema wa huwa yaghdabu wa yarda, na ukisema Allah anachukia na anaridhia, wala yuqalu ghadabuhu adu, na wala hapawezi kusema kwamba hasira au ghadhabu zake Allah subhanahu wa ta'ala ndio uadui. Hasemi hivyo Allah subhanahu wa ta'ala. Waridhahu thawabu, na wala haisemi kwamba radhi zake ni thawabu yake.
Thawabu.
Wanasfuhu, na tunamsifia yeye kama wasafa nafsuhu, kama alivyoisifia nafsi yake Allah subhanahu, au kama alivyojisifia yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala.
Mwenyewe.
Amejisifiaje? Sikiza maneno. Ahadun, ni mmoja wa pekee. Samadun, ni mkusudiwa. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Sawa, hakuzaa, hakuzaliwa na wala hana yoyote mwenye mfano wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Wake.
Ahadun, sawa, hayyun, yupo hai. Qayyumun, ni msimamizi wa kila kitu. Qadirun, ni mweza. Samiun, msikivu. Basirun, muovu, yani basirun, muonaji.
Mwonaji.
Alimun, kadhalika ni mjuzi.
Mjuzi.
Kisha akasema Abu Hanifa, yadullahi fawqa aidihim. Sikiza maneno, anasema laisat ka aidi aidihim, sawa. Anasema laisa ka aidi khalqihi. Sikiza maneno ya Abu Hanifa, anasema panapotumika neno mkono, asije mtu akalitafsiri neno aidi au yadi akalitafsiri mkono, kwa sababu laisat ya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, laisat ka aidi khalqihi, yani si kama mikono ya viumbe wake.
Mkono.
Maana yake tafsiri ya mkono kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni tatizo mtu kutafsiri kwamba yadun kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatafsiri mkono ni tatizo kubwa.
Haipo. Mkono.
Na akasema walaisa tijarihan walaisa tijariha, na akasema kwa sababu gani haitaki kutafsiri yadu kwa Mwenyezi Mungu kuwa ni mkono? Kwa sababu laisa jariha, sio kiungo katika hali za namna hiyo.
Kiungo ya Allah. No.
Kwa kuwa yadu, Abu Hanifa anasema sio kiungo, wanakuja wahuni wakiwahabi wanasema Mwenyezi Mungu ana mikono hakikiyatan, ya hakika kabisa.
Ni wenyewe.
Maana yake salafu salih ambaye ni Abu Hanifa na hawa mawahabi ni watu wawili tofauti kabisa.
Tofauti.
Kwa hiyo akija Wahabi akwambia yeye ndo anayefuata sunna, ni ahlu sunna, muongo mkubwa huyo, hayumo katika ahli sunnati wal jamaa.
Hayumo. Wal jamaa. Mm.
Na kama ambavyo umesikia kwamba mawahabi wao wanajifanya na kujichomeka chomeka kwamba wao ni watu wa sunna, lakini watu wa sunna wenyewe masalafi saleh waliotangulia wenyewe wanasema, wenye sunna wenyewe wanasema mtu ambaye anasema Mwenyezi Mungu anao mkono, Mwenyezi Mungu ana mwili, Mwenyezi Mungu ana mfanano, wanasema huyo sio katika watu wa sunna.
Ahli sunna, naam,
Kwa hiyo mawahabi kwa 90% kama si 100 wanajiita tu, lakini kwa watu wenye sunna hawamo.
hawamo kabisa. Na ndivyo jinsi ilivyo al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Hawamo.
Kwa hiyo aliposema ya kwamba neno yadu likichegemezwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lazima litakuwa na maana nyingine. Hawa jamaa tatizo lao, wana tatizo la tafsiri za dhawahir za neno kwa neno, ndicho kitu kinacholeta matatizo katika akida ya Kiwahabi.
Neno kwa neno. Kwa neno.
Na bahati mbaya hawajui kama wapo kwenye shida, na ni ngumu sana kuwafanya waelewe kama wapo katika matatizo haya. Ngumu sana kwa sababu wamekulia katika, wamelishwa matango hayo ya hali ya namna hiyo.
Wamelishwa toka
Idhan, kwa hali hiyo, hiya sifatul ma'an, panaposemwa yadun ukategemezwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni sifa miongoni mwa sifa za kimaana tu, na wala sio maana ya viungo kama jinsi wanavyosema mawahabi katika hali ya namna hiyo.
Viungo.
Laisa a'dha'an wala alati wala jawarih, sio viungo wala sio ala, kwa maana chombo cha kuumbia. Maana anasema Mwenyezi Mungu amemuumba Adam kwa mikono, basi hii mikono ndio iliyotumika, ndio chombo ukafinyanga.
Kaza kufinyanga.
Ndio maneno yao wanasema katika hali za namna hiyo. Sasa hivi kweli ukisema hivi kwa Mwenyezi Mungu ana mikono, hebu vuta picha, ana nini? Ana mikono, ana miguu, lakini mikono yenyewe yote iko upande wa kulia, mikono miwili, lakini yote iko upande wa kulia.
Na mikono wa kulia.
Aya, alafu ana macho. Dalili ya kuwa na macho, wanatoa hadithi ile ya Mashi Dajjal kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawaambia masahaba zake ya kwamba Mashi Dajjal atakuwa ni awar, jicho moja limepofoka. Sawa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, Mola wenu sio awar, sio kipofu au sio chongo katika hali za namna hii. Basi hapa sasa ndio sasa istimbati yao wanasema kwa kuwa Mtume kasema Mola wenu sio chongo, basi itakuwa Mwenyezi Mungu ana macho mawili ya hakika kabisa.
Macho mawili.
Hivi ni istimbati gani za ajabu ajabu hizi katika mazingira kama
Watu wanatisha sana.
Kuna vitu vya uongo tutakuja kuviweka hapa. Yaani tutaorodhesha vile vitabu ambavyo wamechomeka ndani yao maneno wakawasingizia Ahlu Sunnah wal Jamaa, wakawasingizia maimamu wanne na baadhi ya masahaba wa Bwana Mtume Muhammad. Tutakuja kuviweka hapa, mtaona maajabu na mtashangaa mpaka basi katika hali za namna hii.
Sallallahu alayhi wasallam.
Sasa kwa hiyo katika mazingira kama haya, Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan, ni kuchukua tahadhari sana kutokana na genge hili la hawa mawahabi.
Naam.
Hebu tumalizie na huyu Bazi, alafu mumsikilize mauzauza yake naye.
فأنا أقول أنا لا أقر الجسم تأدبا مع الله، لكن إن كان إثبات هذه الصفة يستلزم الجسم فأنا أقول بذلك.
Haya. Na yeye anasema ya kwamba miongoni mwa majambo yale yale, na yeye anarudia anasema ni vile vile tu ya kwamba mwili yani hakatai kwamba Mwenyezi Mungu anao na wala hakubali kama Mwenyezi Mungu hana mwili.
Kama mwili hana.
Manake yupo kati kwa kati, wakati fulani anakubali ana mwili, ndo maana yake, na wakati fulani anakataa hana mwili, kutokana na pale alipo yeye pale.
Anakataa. Au labda anaona akiwa na watu wenye kukubali Mungu ana mwili anakuwa nao sawa sawa.
Aiwa, sahihi, naam,
Wakikutana na watu ambao wanakataa bwana Mungu hana mwili na anakuwa nao.
naye anakuwa huko huko kwa sababu yuko baina baina. Hii ni hatari sana katika hali za namna hii.
Watu wana hatari sana.
Wallahi, al-Akhi Sheikh Hussein, nafikiri tumemwona Walidu Saidan na tumemwona Uthaymin, lakini kadhalika tumemwona Ibn Baz.
Basi.
Hawa wote wanasema mambo ya mauzauza, na ndio genge la mawahabi namna jinsi lilivyo katika hali za namna hiyo.
Lilivyo.
Hivyo nikwambie tu ndugu yangu, chukua tahadhari sana na genge hili, na hasa watu wa tasawuf, tuamke sana, tuamke, tupeane sapoti katika kuhakikisha kwamba haya tunayaeneza kwa kasi kabisa, ili watu wajue akida za hawa watu ni watu hatari sana.
Tulikaa kimya kwa muda mrefu, tulivumilia sana, lakini umefikia wakati uvumilivu kwa sasa umetuondoka. Na sisi sasa tutayaweka wazi yale madudu yaliyo kwao, ili watu waweze kuyajua yale madudu yaliyo kwao, na watajua akida mbovu na chafu. Kwa hali ya namna hiyo, Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan, tutaendelea sasa.
Yallah.
Kuna bomu linakuja hapo mbele katika kipindi kijacho cha Uwahabi mtandaoni. Hilo ndio watu watachanganyikiwa kabisa na watashangaa katika hali za namna hiyo.
Basi mimi nikwambie tu, nadhani sasa umemsikia Bwana Ibn Baz, lakini umemsikia pia Uthaymin namna ambavyo wakieleza na kuitakidi Mwenyezi Mungu kwamba wao wako baina baina, ikiwa kwamba kuna watu watakubaliana Mwenyezi Mungu ana mwili na wao watakuwa pamoja nao, lakini pia wakiona pia watu wanakataa Mwenyezi Mungu hana mwili, pia na wao watakuwa nao katika hali na moja nyingine. Kitu kubwa ambacho naweza kukwambia ni wewe tu kuzinduka kutokana na hayo na hili genge hili la kwa ni genge hatari mno ambalo bila shaka linaleta madhara na hatari kubwa katika jamii, haswa katika hali ambazo tuko nazo hivi sasa. Lakini pia kabla ya kwenda kuelekea kufunga kipindi hichi, ningependa pia leo nipitie comment japo mbili tatu ambazo zimekuwa zikitolewa baada tu ya kuwa tumeamua kufungua comment katika akaunti yetu, na sasa comment ni nyingi kweli kweli, na wapo watu ambao wanaacha akili zao huru, wana comment vizuri, lakini wapo watu ambao mawahabi akili zao zimefungwa, lakini pia zimeliwa na kirusi cha uwahabi, basi wanaendelea kutoa povu kama ilivyo kawaida yao. Na mimi pia nitapenda nipitie comment mbili tatu ili tuweze kuzisikia namna ambavyo mawahabi walivyoweza kuzungumza katika klipu hizi za kipindi cha Uwahabi mtandaoni. Kuna ndugu yetu mmoja, yeye anasema bwana, anasema anaitwa Mkombozi J3P, yeye anasema shukrani shekhe kwa kuzidi kutufahamisha kuhusu Uwahabi. Kwa bwana yeye bwana anashukuru kwa sababu alikuwa anaona watu wapo kimya na walikuwa hawafahamu namna gani Uwahabi ulivyoweza kuchukua kuzagaa na kuweza kupandikiza watu itikadi mbovu kabisa kabisa.
Naam.
Lakini pia yupo ndugu yangu hapa, yeye anajiita Moha. Moha yeye anasema hivi, mbona mnapenda kunyoa ndevu kama askari kuruti? Lakini ama ni kawaida ya masufi kupinga sunna? Acheni ndevu, nyoeni masharubu, wekeni kanzu fupi, na hayo sio uwahabi bali ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallama.
Mimi nimwambie ndugu yangu Bwana Moha. Bwana Moha mimi nampenda sana ndugu yetu huyu, yeye ni Wahabi, mashallah, katika uwahabi wake amekomaa vizuri, alhamdulillah. Mimi nimwambie tu suala la ndevu ni jambo zuri, kuweka ndevu ni sunna na kunyoa pia ni sunna.
Ni sunna.
Ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama hatukushuhudia katika maisha yake yote ya kwamba ndevu zake zilikuwa ndefu sana, labda kuna masahaba wanatembea wakizishika kutokana na urefu wake, ishara ya kwamba kuna baadhi ya nyakati alikuwa ananyoa au anapunguza.
Sallallahu alaihi. Na urefu wake.
Ndio mambo jinsi yalivyo, na sisi hatunyoi, tunapunguza. Si unaziona hizi zipo.
Zinabaki, zipo.
Kwa hiyo Bwana Moha, hilo la kwanza. Lakini sisi pia tuna sunna nyingi za kufanya. Miongoni mwa sunna ambazo tunazofanya sisi, tunaoa wake wengi. Mawahabi asilimia nyingi ni waoga wa kuoa mke zaidi ya mmoja, ni waoga sana walio wengi, semi wote wako hivyo.
Wana mmoja.
Lakini jambo la pili, sisi tunasali sana zile swala za sunna, tunasali sana lakini kadhalika tunatembelea sana wagonjwa, tunatibia wagonjwa.
Wagonjwa, tunawatibia wagonjwa.
Zote hizi ni sunna tunafanya. Kwa hiyo ndugu yangu, ukiweza sunna ya kuweka ndevu nyingi sana, mashallah, tunakupongeza, ni jambo zuri kabisa, na sisi tunaweka sunna ya ndevu hizi zinatosha inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Inshallah. Lakini pia kwa haraka bila kusahau, nimemwona pia ndugu yangu Yazidi Idi, yeye anasema Uwahabi ndo unavyofundisha, ukifuga ndevu na kanzu fupi ndo ushakuwa mtu wa sunna.
Ni kweli kabisa, na wala huo sio uongo. Yaani hata leo mathalan atokee mtu ni mvuta bangi, ameshavuta bangi zake huko, alafu bahati mbaya akaja kudondokea, akaamua ngoja niende sasa nirudi katika dini. Wakati anadondokea kwenye kurudi katika dini, akadondokea katika genge la kiwahabi. Jambo la kwanza atafundishwa kuwaona wale wanaovaa kanzu ndefu sio watu wa sunna na ni watu wa motoni.
Wale ambao wanaosoma maulidi sio watu wa sunna na ni watu wa motoni. Hayo ni katika majambo ambayo bila shaka wala wasiwasi kabisa mawahabi ndio wanafanya hivi. Yaani mtu kaingia leo katika uwahabi, lakini anajiona pale alipo kama yeye ndio kaokoka na yeye ndio mtu wa peponi. Na anaona wale ambao miaka yote wanasali, wanatoa sadaka, wanafunga, wanasoma, wanasomesha, wale wamepotea na wao ni watu wa motoni katika hali za namna hii.
No.
Ni kweli kabisa ndugu yangu, namna alivyosema hakuongopa. Ndivyo lilivyo genge la mawahabi. Ukiweka ndevu na kanzu fupi, maanake wewe ndio mtu wa sunna, wengine wote watu wa motoni. Shida kabisa katika hali za namna hii.
Sasa hapa kuna mtu mmoja yeye anaandika anasema hivi pia kuku, yani yeye alikuwa anaelezea suala la namna Mwenyezi Mungu alivyo na viungo.
Viungo.
Anasema pia kuku si ana mdomo. Je, mdomo wa kuku ni kama wa binadamu? Anauliza swali.
Sawa.
Sasa na tunaposema Allah ana mkono tunasema lakini mkono wake sio kama binadamu wala haufanani na chochote. Sasa hapo tunafananishaje sasa?
Sawa. Ye mwenyewe hapo kashajichanganya. Kajichanganya hivi. Ukishasema mdomo wa kuku sio kama wa, maana yake tayari kuna tashbihi, kuna mfanano hapo.
Binadamu.
Yaani ni mdomo lakini sio kama.
Lakini tu kama
Na Mwenyezi Mungu anasema laisa kamithlihi.
lihi
Hii ka ndo anayoikataa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana tusema ukishasema mkono tu ni tatizo. Kwa hiyo itabidi tuulize huo mkono na namna gani? Utatuambia hivi ni mkono ambao haufanani na viumbe wake.
Fanani na
Tayari tatizo ndipo linaanzia, haufanani na, yani ni kama mdomo wa kuku ni kama wa mtu. Mdomo wa mtu sio kama, ili neno kama ndio tatizo lenyewe linapoanzia hapo.
Ni msio kama wa kuku. Na kwa kumalizia hapa kuna mtu mmoja anasema, wewe Yusuf Diwani, soma suratul Mulku kuanza aya ya kwanza, Allah anathibitisha kuwa ana mkono.
Unaona sasa uelewa wa mawahabi. Na hapo sasa ndo nitapokuja kuwapiga vibaya.
Hapa
Hapo ndipo nitapokuja kuwapiga vibaya mno.
vibaya ala
Hebu jiulize sasa swali, huu ndio uelewa wa mawahabi.
mawahabi.
Na ndio tatizo duniani linakuja kwa uelewa wa namna hiyo. Hebu sikiliza hii aya.
Sasa
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir.
wa huwa ala kulli shay'in qadir.
Sasa mtazama hii aya na mkono wa Mungu wapi na wapi? Mwenyezi Mungu anasema tabarakalladhi, ametakasika Mwenyezi Mungu ambaye, sawa, biyadihi almulku, sawa, biyadihi almulku, sawa.
Almulku.
Hapa yeye sasa kwa akili yake alipoona neno yadi anatafsiri mkononi mwake ndipo kuna ufalme, na hata ukisema hivyo bado sio tatizo, kwa sababu hii ba inaitwa harfu jarri lilmilki, yani harfu ya jarri inayoonyesha umiliki.
Ufalme. Umiliki.
Hivi ufalme unamilikiwa kwa mikono hivi, kwamba mikono mtu anaushika ufalme hivi?
Hapana. Hapana.
Biyadihi lmulku, ufalme unashikwa kwa mikono?
Hapana.
Ufalme ni utawala, upo katika nini?
Milki yake.
Maana katika milki yake. Biyadihi lmulku, yani ni umiliki wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana likatumiwa neno biyadihi lmulku katika hali za namna hiyo, sio mkono wa Mungu ndio ameshika utawala hivi Mungu.
Yani.
Lugha nyepesi kabisa hii.
Tena shekhe, huyu bwana kama angekuwa mtu makini sana, anajaribu kutazama pale mbele, alladhi khalaqal mauta wal hayata.
Khalaqa almauta wal haya. Unaona, kumbe ufalme wenyewe ni Allah subhanahu wa ta'ala ameumba umauti pamoja na uhai.
Uhai.
Nitakuja kuyasema hapa maneno ya bwana mkubwa Abu Hanifa.
Ya Allah.
Utaona namna Allah subhanahu wa ta'ala anavyoumba. Je, anaumba kwa mikono au anaumba kwa ilmu? Anaumba kwa mikono au anaumba kwa neno? Anaumba kwa mikono au anaumbaje? Wallahi ni hatari sana. Hawa watu ili neno yadi litawachanganya vibaya mno, kwa sababu balagha hawajui, Yani matumizi ya lugha ya Kiarabu katika siyaki za maneno hawajui.
Yani la
Sasa lazima watokee na tafsiri za ovyo ovyo za ajabu ajabu kwa kiwango hicho katika mazingira haya.
Basi mimi nikwambieni, tunadhani sasa kwa watu ambao mliopitia, tumeziona komenti zenu na tutakuwa tunapitia komenti sasa hivi katika kipindi, katika mwisho wa kipindi chetu tutakuwa tunapitia komenti mbili tatu, ili mradi watu waweze kubaini. Kuna watu wengine wanauliza maswali ikiwa hawajui kweli, kuna wengine wanauliza maswali kwa maana ya kutetea uwahabi wake, kwa maana wanatetea ule uyahudi wao, lakini watu wanauliza kwa ajili ya kutaka kufahamu, ufafanuzi utakuwa ukitolewa hapa, na wengine pia wanatukana, wanakejeli, wala hatutaacha kipindi kitakuwepo na mambo yatakuwa ni mazuri kabisa.
Na wengine wanatukana, wanakejeli.
Kitu kikubwa cha msingi niseme tu jamani, tuzindukeni. Kipindi kinalenga kuzindua watu dhidi ya hatari kubwa inayofanywa na hawa mawahabi, na kubwa zaidi wale tasawufu, tuzinduke, tuamkeni jamani. Tunapoona kuna haja ya kuzungumza, una nafasi ya kuzungumza unayo, sema. Lakini pia hauna uwezo wa kusema, una nafasi ya kusapoti, sapoti kwa nguvu yako, kwa sababu hili jambo ni la kwetu sote, linatakiwa liwafikie watu wengi, tena waweze kubaini moja katika hatari kubwa za kuwepo kwa uwahabi kwa jamii na umma kwa ujumla wake, na hasa hizi itikadi zao ambazo wanazoitakidi Mwenyezi Mungu kuwa na viungo na ana mfano wa hayo. Hizi ni hatari. Sasa tuzindukeni, tuamkeni. Kipindi cha Uwahabi Mtandaoni ni kipindi bora mno, hivyo usikubali kikukose kikupita hata kimoja, kwa kuwa ni vipindi muhimu na adhimu na adimu mno ambavyo vinalenga kuzindua, na utazinduka kweli kweli biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah, ya Rabbal alamin.